Here we are. Saying ban Muguka. Here we are. Saying marufuku miraa. Sasa leo tuna ujumbe tutataka mpa Dr. Mbwarali na hawa ambao tuko nao hapa sasa. Ujumbe wetu ni kuwa tunataka huno ujumbe ufike kwa His Excellency Governor wetu nani Abdulswamad Sharif Nassir. Huu ujumbe umfikie, ajue kama sisi tuko nyuma yake katika jambo, juhudi ambayo anaifanya hivi sasa kupigana na Muguka, kupigana na marungi. Isionekane hili juhudi, hino nguvu ni yake peke yake. Awe aweza kujitetea, aseme community yetu haitaki hili jambo, si mimi peke yangu. Kwa hivyo hino slogan tutakayoipiga leo, asibakie mtoto, asibakie mtu mzima. We should send the message ijulikane Kenya nzima kama sisi hatulitaki hili jambo. Na shahidi wetu leo ameletwa na Mungu yuko hapa, Dr. Mbwarali. Kwa hivyo tuhakikishe leo ni siku ambayo message yetu tutakaipeleka ili asijione yuko peke yake nani governor wetu nani Abdulswamad Sharif Nassir. Kwa hivyo mimi naanza kuijaribu mwanzo, mkono usibakie, mtoto, mtu mzima, kitukuu, kijukuu, leo kipige hino slogan. Allahu Akbar, Subhanallah. Subhanallah. Tayari tayari, leo mara ya kwanza tu leo. Subhanallah, subhanallah. Leo ataupata Dr. Mbwarali, ataupata ujumbe aupeleke, aone stand yetu sisi na gavana tuna msimamo gani. Here we are. Here we are. Ready to serve Allah. Ready to serve Allah. Here we are. Here we are. Ready to serve our beloved prophet. Ready to serve our beloved prophet. Here we are. Here we are. Ready to serve our parents. Ready to serve our parents. Here we are. Here we are. Ready to make a difference. Ready to make a difference. Here we are. Here we are. Saying no to drugs. Saying no to drugs. Here we are. Here we are. Saying ban Muguka. Saying ban Muguka. Here we are. Here we are. Saying marufuku miraa. Saying marufuku miraa. Let come what may. Let come what may. It's a do or die. It's a do or die. It's not over. It's not over. Until we win. Until we win. Ya Allah. Ya Allah. Please help us. Please help us. And guide us. And guide us. Takbir. Takbir. Ujumbe ashaupata. Doctor, very clear message kabisa. Allahumma salli, Allahumma salli wa sallim alayhi. Huu ni ujumbe tunataka upeleke na insha Allah taala ajue gavana hayuko peke yake. Haya, kuna cash prizes hapa. Kuna wale ambao watu wa nje wanatizama hizi program zetu wakaonelea kuna watu ambao wanastahiki kwa juhudi yao kupewa hizi zawadi, na si kitu kikubwa, lakini ni kitu cha kutia moyo mkubwa sana, ili kuweza wao kutukumbuka sisi. Na si mwingine ni Omar Amin maarufu aitwa Tifu, ambaye yuko Canada. Ameonelea kuna watu maalum hapa katika ino klasi zetu, ameonelea hawa watu lazima amewafikiria kuwazawadia watu hawa. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, namwachia jukumu hili mudiri wetu Ustadh Badi hapo, kutoka hapo ataendeleza hapa uno muhadhara wetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa naomba kwa niaba ya kamati yote ya motivation chini ya mwavuli wa chairman wetu Babu Ali.
Kuomba radhi siku ya leo kwa sababu naona kama leo kidogo kwanza kumekuwa na fujo fujo, hawa watoto nidhamu kidogo, pili sound system pia kidogo imetutatiza, lakini ni matatizo ambao ni ya kibinadamu kawaida hutokezea na inshallah yatarekebisha. Semeni inshallah. Pia vile vile la tatu ni kwamba leo tulikuwa tuna mfumo tumependelea kuujaribu, mfumo wa namba, lakini katikati ya kuutumia mfumo huu tumekuja kuona kwamba afadhali turegelee kwa mfumo ule ule wetu wa nini wa kwanza. Kwa hiyo inshallah yote haya tuomba radhi na tutayaweka sawa kwa namna inavyopaswa inshallah taala. Hapa nimepewa nafasi hii kuwataja majina waliokusudiwa katika zawadi hizi, na tungeomba wazee wetu wawili walioko mbele yetu hapa, mzee Abubakar Amana na rafiki yake vipenzi wawili hawa, Sharif Sultanul Bajuni pia yuko hapa, ndio watakaotusimamisha hii bendera ya kuwakabidhi zawadi hawa ambao wamekusudiwa kupewa zawadi, na si wengine, ni kamati andalizi ya hizi klasi za motivation, ni kamati andalizi ya Wakf project ya Madrasatul Mandhry na Mandhry Motivation, ndio waliokusudiwa kupewa zawadi kama hizi. Kwa hiyo mimi nitawataja majina na wazee wetu wawili bila taklifu, tungewaomba radhi inshallah waje hapa ili waweze kuwakabidhi zawadi kama hizi. Faliyatafadhala mzee wetu Abubakar Amana na Sultanul Bajuni Omar Sharif ambaye ana dauri kubwa sana katika mambao wetu wa Pwani, Mombasa na kaunti zote zetu. Mwenyezi Mungu awahifadhi wazee wetu hawa, hawa wanakite na huu mwambao wetu. Mwenyezi Mungu awadumishe. Hawa ndio ule msemo wa kweli kwamba palipo na wazee hapaharibiki. Hawa wamesimama ili wazee wao wapo na jambo haliharibiki inshallah. Wa kwanza aliostahili kupewa zawadi ni Omi the Kids.
Tutole moja moja.
Omi the Kids maarufu huyo, ambaye watoto wamjua kwa jina hilo, amekuwa mashuhuri kwa jina hilo. Huyu ni coach wa boxing na ni mmoja katika kamati kiungo muhimu katika Mandhry Motivational. Tayeb, wa pili ni Jamal Aidarus. Huyu Jamal ndiye katibu wetu, mambo yetu yote, tukitaka kuandika barua, tukitaka kuandika kila kitu, kupanga nidhamu, yeye ndio katibu wa kamati yetu ya Mandhry Motivational Class. Fadhal Jamal, jazakallahu khair. Watatu ni Ibrahim Ahmad Abdul Qadir. Huyu Ibrahim katika timu yetu, yeye ndio yale matangazo yote mnayoyaona anaruka anapeperushwa, yeye ndio anaotengeneza matangazo bila kuchelewa, bila ya kushamasha, yeye ndiye anaoturushia matangazo.
Sasa kuna
Hayuko Ibrahim Abdul Qadir, ndugu yake mchukulie. Mwingine ambaye amestahili kupewa zawadi ni Abu Shuraim, ambaye yeye ni mtu wetu katika upande wa media, imamu wetu Abu Shuraim ana bahasha yake, channel yake ndiyo ambayo imeweza kupeperusha matangazo haya mpaka tukafika hapa leo. Basi mtoto wake Shuraim uko hapa, aje amchukulie babake zawadi zake. Mwingine ambaye ni mtu wetu wa mtandao, website na mengineo katika kamati yetu, Dr. Ali Aweso. Dr. Ali Aweso, tutakuomba uje ukabidhi zawadi hizi. Dr. Ali Aweso, mshauri mkuu katika baraza la project ya Mandhry Wakf, karibu sana. Mwingine ni Abbas Yusuf. Abbas Yusuf ambaye ni jirani yetu hapa, ndugu yake Salman. Huyu ni architect ambaye ametuchorea plani Yuko ndani ya kamati yetu ya Wakfu Project. Abbas Yusuf, naona hayuko, lakini jirani yake Ali Aweso atampelekea inshallah. Umpelekee Abbas. Mwingine ni Bilal. Bilal leo pia kwa udhuru uliomshika hakupata kuja, na tutampatia Coach Omi amfikishie rafiki yake Bilal. Bilal maarufu kwa county. Bilal ni mmoja katika wanaharakati na sisi tuko naye hapa. Mwingine ni Mzammil, na leo Muzammil pia hakupata kuja kwa sababu ya family. Uko na mikakati ya kifamily, amenieleza kuwa hatapata kuja, lakini zawadi zake atazikabidhi Ustadh Badi, ndiye atamchukulia zawadi zake na atampelekea. Mwamjua Ustadh Badi? Haya basi, zawadi zake nitachukua mimi. Wa mwisho kabisa ambaye amekusudiwa kupewa zawadi ni aloshika hizi microphone anazungumza, si mwingine isipokuwa ni mtumishi wa hii klasi ya Mandhry Motivational Class, naye ni Ustadh Badi. Takbir! Allah.
Mabruk inshallah.
Al mabruk inshallah. Al mabruk inshallah.
Sasa moyo yako moyo wampokelea mtu.
Mapokea mzamini. Asante.
Akhir.
Akramakumullah. Akramakum. Na tunasema kwamba hapa zawadi hutolewa siku nyingi, hupewa kamati, hupewa nini, lakini hatujaona zawadi kupewa chairman. Hatujaona zawadi hapa zikaja akapewa nani?
Bwana Ustadh Badi,
Akapewa chairman.
na zawadi yake mimi ninampa yeye zawadi chairman wetu.
Asante, asante. Ilete zawadi ya chairman. Takbir. Takbir.
Bwana chairman,
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Takbir.
Sharif,
Sharif, inshallah.
kabidhi lao chairman wetu. Sasa nasema siku zote Sheikh Babu Ali yeye hutoa zawadi, lakini sisi hatumpi zawadi. Kwa hivyo sasa tumeona na sisi pia tumpe yeye zawadi.
Zawadi inshallah.
Asante.
Na hii pia namuongezea.
Asante. Asante.
Takbir. Here we are. Here we are. Mashallah.
Ready to serve Allah.
Ready to serve Allah. Mashallah.
Mashallah, mashallah, mashallah.
Mashallah.
Jazakumullah khairi.
Inshallah. Naona kuna kitu chochote cha kuongeza.
Niwape shukrani tu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natoa nafasi hino kuwashukuru, mwanzo nikianza na mgeni wetu wa heshima Dr. Mbwarali, na tutampa nafasi kidogo azungumze, na vile vile sultani wetu ambapo amewacha mambo yake yote, na nyote ambao mumewacha mambo yenu mkaja mkalifanisha jambo hili. Kwa hivyo twatoa nafasi hii mwanzo kumpa minister wetu ambaye amekuwa na sisi katika kikao hichi leo inshallah. Bismillahirrahmanirrahim.
Naona mic ya Abu Shuraim iko hapa hii. Tayib, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii hawezi tafuta betri. Lazima utafute betri. Mimi kabla sijazungumza naona mentor uko hapa bana. Mentor wetu Mahmud Nur ambaye ni first PA wetu wa His Excellency Governor Abdulswamad Sharif Nassir, naomba kidogo aje hapa. Mentor bana. Wewe ongea kidogo.
Naam, salamu alaikum. Nafikiri kwa heshima ya waziri wangu wa education, nafikiri nimekuja tu kushuhudia na nafikiri ni muhimu sana vile leo pia tumewazawadia wale wanakamati wa Mandhry Motivation because you are doing a very good thing. Na this is the target group. Hawa ndio vijana ambayo watakuja kuprotect, hawa ndio vijana ambayo wata protect Old Town, wata protect nini Mombasa, kwa sababu ukiona mambo mengi ambayo yanakuja, zile vita za Muguka, vita ya mambo mengi ambayo inafanyika, This is the age group, na inshallah Mwenyezi Mungu awazidishie na awalipe kwa kuwa protect hii future generation yetu. Asante sana.
Sultani nafikiri yeye huwa haalikwi hapa, lakini Sultani pia na wewe pia taka kidogo wasalimie vijana hapa.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nafikiria waziri anaambia kuwa hapa sialikwi. Nafikiria ni kweli kabisa, hapa ni nyumbani mimi. Hii ndio madrasa ambako mimi nilisomea hapa.
Mashallah.
Mwaka wa 74, 75 mimi nilikuwa nikisoma hapa juu na Ustadh Muhsin pamoja na Maalim Talib. Kitu ambacho nataka kuzungumza ni kuwa hawa watoto walioko hapa, hawa napiga hesabu sahihi haraka haraka, hawa ni wajukuu zangu wote hapa walioko hapa. Bimaana hapa hakuna mtoto wangu hata mmoja ambaye wamfikia. Na kitu ambacho nazungumza ni kuwa hawa watoto walizaliwa na wazazi ambao baba zao na mama zao walizaliwa mwaka wa 80 mpaka hivi leo tunavyozungumza. Sasa ajabu ya kitu kimoja ni kuwa hawa wazazi waliozaliwa mwaka wa 80 wote walienda shule na madrasa. Hawa wa nyuma ambao tunazungumza mwaka wa 60, 58 walikuwa baknasibu kwenda madrasa na kwenda shuleni. Lakini sasa hatujui tumeenda wapi makosa kiasi ya kuwa hawa watoto wanzaliwa na watoto ambao na wazazi wao mama yao na baba yao ni wasomi. Leo tumepotea kiasi ya sasa nataka niwaambie na najiambia na mimi nafsi yangu, lazima tutafute ma expert tujue mahala gani tumeenda wrong. Kwa sababu hii ndio tunaambiwa tulipokuwa wadogo tulikuwa tukiambiwa hawa ndio viongozi wa kesho. Mimi nikiambiwa mimi nitakuwa kiongozi wa, na nimekuwa kiongozi sikuwa. Kwa hivyo na nyinyi kiongozi wake. Lakini je, utakuwa namna gani kiongozi wa kesho? Kwa hivyo ni lazima motivation talk tukae na wazazi wao, sababu hawa sisi ninyi mnaokaa na wao ni muda mchache sana, baina maghrib wal ishai, hardly 1 hour. Lakini nyumbani kwao mama zao na baba zao ndio wanakaa na wao kwa muda mrefu. Kwa hivyo naomba kufanyikane motivation talk ya wazazi wao, ndiyo Mungu akijalia salama itakuwa ndio sababu ya sisi umma wetu kusonga mbele. Kwa hivyo sina mazungumzo mengi isipokuwa hapa ndio mtaa wangu, nisoma na kina Hemed Basam, Abdallah Basam, kina Sud Basam, kina Abdurrahman Malik, Lai Malik, wote hao tulikuwa pamoja na wao. Kina Bedimba, wote hao ndio tulikuwa tuko pamoja hapa. Salim Ali tulikuwa wakati tuko pamoja wakati huo, sote tukiwa mtaani hapa pamoja miaka hiyo. Tunazungumza 70s. Mzee wangu Abubakar alikuwa hajakuja mtaa huu, yuko zake safari. Baadaye ilikuja kuja mara tumeoa nyumba moja. Ndio tukawa nakuja nyumbani kwake juu kwa ahli yake, kuja kumtafuta ahli yangu iko juu. Nafikiria sitaki kutawalisha hii habari, habari ni ndefu. Huyu naona sura za Rashid, sio? Naona Rashid tulikuwa pamoja naye. Kwa hivyo Sitaki mazungumzo mengi isipokuwa nampisha mwanangu Doktor Waziri mtendakazi. Leo katika mawaziri waliochaguliwa katika Mombasa County yaonekana Waziri Mbwarali tu. Anaitwa Mbwarali Kame Mbwaramadi. Shukran.
Sasa nikupe nafasi kidogo. Tayib, bismillahir rahmanir rahim. Naona hapa kuna maustadhi wengi wallahi, nisipompisha huyu shekhe naona kama hii speaker, lakini kwa sababu ya time watanielea udhuru. Kuna shekhe wetu Abubakar Amana pale. Mimi napenda tu kutoa shukrani zetu Babu Ali na kufuatilia kwa ukaribu sana, na governor amezifuatilia tuition centers kwa ukaribu sana. Tayari nimeletewa barua kwa ofisi yangu wanaosimamia hizi tuition center zote nipeleke majina. Sijui kitu gani au mwongozo gani ataka kunipatia, lakini naona kutakuwa kuna kitu kutoka kwa County Government of Mombasa wanaosimamia tuition zetu. Hiyo ni directive nimepewa baada ya governor kuattend ile tuition mpya ambayo kwamba imefunguliwa Tijara Center. Na inshallah sauti yangu ni kubwa kidogo, mtanisikiliza. La kuongeza zaidi sisi ni kutoa pongezi. Nilipompigia Sultan simu alikuwa saa zote anipigia simu, waziri Matondoni mshaondoka, Matondoni mshaondoka, ujue baada al-maghrib leo. Na tukaharakisha sisi. Governor mwenyewe is aware kwamba mimi nilikuwa natakana hapa leo. Twawatakia kila la kheri sisi kama Mombasa County, na ahadi yake governor najua ataitimiza na itakuwa kwa muda wa ukaribu sana wale wanaosimamia hizi program zetu. Biidhnillahi alkarim, tutawatakia kila la kheri sisi kama Mombasa County. Hapa ninamuona huyu bwana akitoa pesa nyingi sana hapa. Watu wanafikiri Sultan anaambia waziri mambo haya namna gani tena? Nikamwambia sisi hatukujipanga Sultani, tulijua tuaja kutoa zawadi ambazo kwamba tayari zishapangwa, lakini Babu Ali, wale wanafunzi wako ambao kwamba ndio wako klasi kila siku, mimi inshallah na wale sio leo wamekuja ambao kwamba wanajua kuna zawadi zatolewa, wale ambao kwamba unawajua ni competitive ambao kwamba kila siku wako katika hii motivation class, mimi inshallah nitawatia shilingi 10,000, utawazawadia hao wanafunzi hao tiketi yao. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Sultan.
Haya, kufunga kikao chetu, napenda kuchukua nafasi hino kuwashukuru wageni wetu wa heshima waliokuwa hapa leo, nikianzia na Sheikh Ali. Pengine aona ni leo, lakini ni jambo la kila kawaida kwake. Kila tukiwa na tukio kama hili, mashallah, tabarakallah, Mungu akujazi khairi, sauti moja huwa yuko na sisi, alhamdulillah. Vile vile kama alivyotuzungumza Sultan, we are having the most active minister katika county. Hatujaona wala siku za nyuma haikutokezea sisi kumwona mtu minister so active kama tunavyomwona Dr. Mbwarali. Mungu amjaze khairi huyu bwana. They are all out kuangalia watoto wetu well-being yao iko vipi ki education, na unaona kila tunapomwita hapa anakuwa na sisi. Dr. Mungu akujazie khairi. Sultan, mimi nasikia juhudi zako, mashallah, ule utu uzima wako unautumia upasavyo. Nasikia huko kwaitwa nani? Mbwajumali kule, nimesikia sifa yako mimi, mashallah, mashallah, penye mtu mzima azima. Basi insha Allah kwa kazi kama hii, we wish tungekuwa na tangu nyuma tuna watu wazima kama hivi, ambapo wangekuwa wasawazisha mambo. Vile vile tuna Said Ahmed Badawi hapa, mashallah, Mungu akujazi khairi. Twaona kazi zako ambazo unazofanya, kwa hivyo Mungu atakujazi khairi na wewe. Mentor Mahmud, nasikia sifa zako kwa nani, kwa Omi mimi. What you are doing to the community, this is a very great thing. Na utaona hamusichoke katika kazi ambayo mnaifanya. Vile vile tushakuita hapa, alhamdulillah umetujoin. Mungu akujazi khairi. Mzee wetu Sheikh Abubakar, nafasi yako Being a ratibu hapa msikitini, twaona juhudi zako, twaona katika kila ambalo sisi tuko nalo uko na sisi katika mambo kama haya. Kwa hivyo maratibu wote ambapo mnatufuatilia sisi, twashukuru kwa dhati ya roho yetu kuja kujifanisha jambo kama hili hapa. Leo wageni wetu wa heshima wako mbele yenu hapa, wanaona vile hima ambayo ya mmeitukua katika jambo kama hili. Sina la zaidi, nampa dua insha Allah taala. Nani? Sheikh Jile atutilie dua, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم ألف بين قلوبنا واصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اجعلنا شاكرين لنعمتك مثنين بها قابليها وأتمها علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Zile namba tafadhali mzirejeshe, ambaye ana namba alete hapa. Adhan, adhan, adhan.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.